Ulipataje connection ya kuweza kufanya kazi na wasanii wakubwa kina Davido na wasanii wengine wakubwa ambao sio wa Kitanzania? Connection ulipataje, Vasley?
Tour nilianza kufanya na Diamond. For the first time mimi napanda na msanii stejini, tulienda BET South Africa. Afu niliporudi nimekaa kaa nikafanya kazi, nishafanya kazi na Shetta, ilikuwa nyama choma, and then sasa hivi nafanya tour na Vanessa Mdee. Tushaenda Dubai, huko ndo nilipokutana na kina Wizkid, nimekutana na kina Davido, yani connections unakuta unakuwa washikaji. And then Davido alipokuja, kuna mshikaji wangu ambaye ni rafiki yake hapa anaitwa Rama. Ramadan. Rama ikawa kwamba kama DJ wake, kwa sababu Davido DJ wake alikosa flight ya kuja huku, alichelewa. Alafu tena aseme labda amtafute DJ wake mwingine kutoka Nigeria mpaka afike hapa, ma issues za visa, work permit nini inakuwa ni shida. Akamwambia basi don't worry, kuna DJ wetu hapa, huyu hapa. Akaonyeshwa tu, alafu tulishakutana naye hapo. Tulienda kumpokea airport, tukaenda mpaka hotelini. Jamaa kaona okay fresh. Yaani hata kukataa wala kipingamiza, kwa sababu hata manager yake Asa alipokuja, ile Asa Sika ashawahi kuja hapa na alikuwa na manage Capi Music yule DJ mwanamke yule. Alipokuwa ana manage alikuja hapa tulifanya naye show moja. So hata uwezo wangu aliuona siku hiyo, ndio maana ikawa ni rahisi sana kukubali, akasema yeah, tunaweza tukafanya kitu kama hiyo.
Katika show ambazo ulizifanya na wasanii wakubwa international pamoja na wasanii wa kibongo bongo, ni show gani ambayo uliifanya? Unajua unapiga show unakaa kwenye historia kwamba hii show sitakaa nisahau mpaka milele. Ni show gani ulifanya na nani?
Show ya juzi ya Davido nimefanya kitu ambacho sijawahi kufanya katika maisha yangu cha kwanza. Yaani hata the vibe, watu walikuwa wengine wana comment wanasema, "Hey, umefanya show ambayo yani mpaka tumesahau performance za wasanii wengine, hata Davido mwenyewe tulikuwa bado tunakufikiria wewe." Kwa sababu watu walikuwa wanajua Davido amekuja na DJ mkali. Kumbe baadaye kuja kujua kwamba mimi ni Vasley natoka Tanzania. Watu wakawa wanashangaa ile. Kwa sababu niliingia mimi nikafanya show yangu like kama 30 minutes, alafu baadaye ndo Davido akaingia, ikabidi nimpigie set yake. Na hatukufanya mazoezi, hatukufanya chochote. Mimi walinipa tu list ya nyimbo, nikamwambia basi poa. So mimi nikawa namwangalia Davido and the way anavyoni control mimi.
Yake nini?
Yeah. Sometimes inabidi yule jamaa wake wa video alikuwa anamchukua video, naye alikuwa ana control, na manager pia alikuwa amekaa hapo. Akiwa anaongea ananiambia okay, hapo achia ngoma. Mimi naachia. Kwa sababu inabidi mimi niwe na connection na msanii. So na wao pia wanajua inabidi ufanye nini, kwa sababu wao ndo wanafanya show kila siku na Davido.
Okay, katika show za nje.
Show za nje, South Africa nimefanya kitu kikubwa sana mwezi wa 4. Kitu kikubwa sana. Ilikuwa show ya AVK. Tulikuwa tuna perform pale na The Mafik. Niliingia kwanza mimi mida ya mwanzo mwanzo hivi nikapiga piga, baadaye nikapanda stage na Mafik, afu nikaachiwa mimi. Nikaachiwa mimi kama 30 minutes hivi. Nikapiga.
Kamaliza.
Unajua kwanza walivyokuwa wanasikia wa South Africa walivyokuwa wanasikia wabongo, nikashangaa wanaanza kurusha ice nini makopo, nikasema okay no way, ngoja niwaoneshe sasa.
Ni ishara gani ya kurusha makopo? Kurusha makopo na nini inashusha?
Kwamba wanachukia yani kwamba wewe DJ unatoka Tanzania sijui nini, na wakati hapa si kwetu tuna DJ. Nikamwambia sawa, lakini hata kama natoka wapi haijalishi, muziki wangu ndio utasikia.
Utasikika.
Nikapiga nyimbo wakasahau, wakaanza kuimba wenyewe, wanaimba wanaimba wanachanganyikiwa.
Wewe sasa hivi ni international DJ.
Ya toka kitambo, lakini
International DJ ni waga ni kitu gani ambacho kinakuonyesha kwamba hapa mimi nishafikia level ya international DJ?
kutoka kwenda kupiga nchi nyingine tayari ni international.
International DJ.
Yeah.
Kwa ina maana kuna show zingine ambazo unapiga wewe kama wewe bila kumfanyia msanii au bila kufanya msanii.
Of course. Ndio kama hiyo nilikuwa na tour ambayo nilikuwa tumeshaiandaa, sema kuna mambo kidogo yakawa yamekwama, sasa inabidi nisikilizie. Tulishaanza tour ilikuwa South Africa, afu niende Nairobi, Nairobi London, London alafu New York, New York alafu narudi Dubai. So South Africa nimeshafanya nusu, bado sijakamilisha tour yangu kwa sababu ilikuwa nipige wiki nzima. Mimi nimepiga siku mbili, afu ikabidi nirudi huko kwa sababu tulikuwa na maandalizi ya show Davido.
Okay, ni sawa nimekuelewa, lakini kitu ambacho nataka niulize kitu kimoja, kwa sababu wewe ni international DJ na DJ mkali sana, kwa sababu watu ambao hawajui kumuona Vasley, nenda YouTube alafu fungua show ambayo ilifanya Davido au Next Door Arena, utamcheki DJ Vasley aliyofanya, alifanya mambo makubwa sana.
Shukrani.
DJ Vasley, kwa mtu ambaye anataka labda kuchukua kibongo bongo hapa kufanya naye kazi labda Mwanza, Arusha, of course mkoa wote Tanzania, labda wewe malipo yakoje, labda kiasi fulani hapa siwezi kufanya show, yani unajua zile.
Inategemea na show. Afu mimi unajua mimi huwaga si negotiate na watu kwa sababu kuna manager yangu. Na management Na Bwana Jacob, Bwana Sande, wote wanatoka King Empire.
Ikifikia hapa ndo naenda kufanya show, hapa sifanyi. Au utaki kuweka wazi?
Hiyo personal kidogo.
Ah, tuweke wazi ili kwa sababu tufanye kazi.
Amna, nisije nikaogopesha watu kwa sababu inategemea, kwa sababu sometimes mbona mimi nishafanya show za bure sana. Lazima ufanye show za bure kujitangaza.
Umefanya show za bure nyuma, kwa sasa hivi
Kwa sasa hivi siwezi nikaweka wazi, inategemea na event yenyewe. Lazima mimi nikuulize una watu wangapi, una equipment, una nini, lazima nijue vitu kama hivyo. Na siwezi kwa sababu sasa hivi ukiniuliza mimi siwezi kukwambia kwa sababu mpaka nijue vifaa vyangu unavyo, una vifaa gani, nini na nini na nini.
hebu hapo kwenye vifaa, waga ukialikwa kwenda kupiga show, unaenda na vifaa vyako au kuna vifaa vinaandaliwa kwa ajili ya kufanyia kazi?
So inategemea kwa sababu kama imagine DJ anakuja kutoka nje, akija hapa unamwandalia kila kitu. Yeye anakuja na laptop yake. Umeona? Sasa kama hapa tunakuja afu tunapiga ma DJ watano, sita. Kwa nini mimi nibebe vifaa vyangu wakati wewe mwenyewe unakuta labda promoter ameandaa show, amewalipa watu wa sound na nini, ameshaweka na vifaa.
Juzi kwenye show ya Davido niliona kama unahangaika, sio mashine ilikuzingua, sio ilikuwaje?
No, mashine haikuzingua. Sound engineer alikuwa kwangu, alikuwa wamekata sauti kwa sababu alikuwa anajua bendi ndio inapiga. Umeona? Ndio maana nikamwambia ongezeni sauti upande wangu mimi. Yaani tulikuwa tunatumia na ishara tu, so wao walikuwa wanaelewa.
Msanii gani ambao ulifanya naye show ulipata muda mgumu sana, yani ulipata shida?
Sijawahi kupata changamoto kwa sababu siku ya kwanza wakati naenda kufanya show na Diamond nilishapitia mazoezi kidogo, kwa hiyo nikawa nimeshajua anataka nini.
Okay, kwa nini uliondoka kwa Diamond?
Amna, sikuondoka kwa sababu nilikuwa haikuwa labda hatukuwa na mkataba, alafu ilikuwa ni kwa muda tu.
Okay, wewe sasa hivi ni official DJ wa Vanessa Mdee, V-Man, ndio eh? Ah, kwa Vanessa Mdee, why alikuchagua Vasley ukawa DJ wake?
Cha kwanza unajua mimi nimeanza kufanya kazi na Vanessa way back kwenye radio, alikuwa anafanya kipindi cha radio tuko naye. And then baadaye akaamua kuacha akastick na music, alafu na mimi baadaye pia nikaacha kwa sababu mimi mwenyewe pia nafanya music.
Vanessa Mdee ana show inaitwa Love and Money, yeah, ambayo inafanyika na hisi inaanzia June 30 Mwanza.
Yep. Bado siku kama nne. Bado siku kama nne.
Kama nne. Ni show ambayo inazunguka Tanzania nzima of course.
Yeah, of course.
Na wewe ndo DJ mhusika ambaye utafanya kazi yote.
Yeah, nipo na Vanessa.
Inakuwaje? Yani inakuletea changamoto gani kwenye ratiba zako wewe za kazi kwamba Vanessa anataka nikafanye show lakini mwenyewe pia ratiba yangu nataka nikafanye show sehemu fulani. Wewe kama waga una control vipi hizi?
Amna utatizo, unajua mtu anayetaka kunibook mimi inabidi aniambie mapema kwa sababu ukija kunishtukiza wewe kesho kuna kazi siwezi, kwa sababu tayari nishapanga mipango yangu. Kwa sababu kama hii tour inajulikana kabisa, ilikuwa ya kipindi fulani muda mrefu. So mtu anakuwa anajua kabisa mimi tarehe fulani nitakuwa niko busy. Umeona? So haiwezi kutokea mtu aweza kukupigia simu leo akwambia, "Oya bwana." Hata interview tumeelewana kwamba oya siku fulani muda fulani tuko free tufanye. Hauwezi kuniambia tu oya njoo sasa hivi. Inabidi hapo labda tucheze sijui labda nini imagination kwamba nikiwa free nitakuja.